Wale ambao wanahusishwa kuja kujiunga katika hilo eneo la kocha, na inaelezwa kwamba usajili wa kwanza kabisa ambao Yanga wataufanya kwa msimu ujao itakuwa ni kocha, na ambao anatajwa alikuwepo Ibenge, lakini pia Rulani Mokwena, ambapo kwa Ibenge tayari X imewekwa, ila Mokwena ndo ambaye yupo kwenye target kwa hivi sasa, na yeye pia yuko tayari, inaelezwa yuko tayari kupunguza kiasi cha pesa ili aje kujiunga na klabu ya Yanga. Sijajua kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na hii taarifa, lakini Hans Rafael yuko hapa atatuambia hali halisi. Lakini pia licha tu ya huo usajili, Rulani Mokwena na Yanga watawezana?
Rulani Mokwena, hizi tetesi zina ukweli kwa asilimia ngapi kwanza? Maana yule jamaa yule expensive kweli kweli.
Yeah, Yanga wako kwenye msako wa kocha kwa sababu Miloud Hamdi hatokuwa kocha wa Yanga msimu ujao, na choice ya kwanza ya Yanga alikuwa ni kocha wa Orlando Pirates ambaye ameelekea Al Ahly Cairo. Unajua wenzetu wana pesa, yani wewe unaweza kuwa unamapproach mtu unamapproach, lakini hauna pesa ya kumpa ambayo anaitaka, and then wakaja watu wenye mzigo watu wakaja watu wenye mzigo wakapita naye, so yule pale aishachukuliwa, so ikabidi waangalie sasa kwenye plani inayofuata kwamba tuna nani mezani.
Mahusiano hayo. Wakamchukua.
Ndo hapo likaja jina la Ibenge na Mokwena ambaye kwa sasa ni kocha huru baada ya kuachwa na Wydad Casablanca. Sasa kwa Ibenge shida imekuja kwamba watu ni kama hawana imani naye kutokana na mahusiano aliyokuwa nayo
Ina Simba eh?
na Simba ya watu wanaenda mbali zaidi, wanasema huyu mtu amewahi kuja hadi kwenye mkutano mkuu wa Simba. Nadhani watu wanaujua vizuri mpira wa Tanzania.
Sure.
So kwa taarifa nilizokuwa nazo sasa juzi ni kwamba Yanga walikuwa kwenye mazungumzo ya moja kwa moja na Mokwena na wako serious kuhakikisha kwamba wanamwajiri, na timu za Tanzania tayari zimeonyesha hizo muscles za kuchukua wachezaji makocha wakubwa barani Afrika. Tunakumbuka misimu miwili iliyopita, kama sio msimu mmoja, Simba walienda wakamchukua kocha mkubwa kabisa kutoka Algeria ambaye alikuwa analipwa mshahara mkubwa sana, Benchika.
Yes.
So hiyo power iko pale, na Yanga wanahitaji kupata kocha kabla ya usajili wa mchezaji yoyote. Yaani inawezekana tunahesabu kipindi
Wanatakiwa wapate kocha hata kabla msimu hujaisha kiufupi.
kabla yani, kama ilivyokuwaga kwa Nabi kwamba tunamleta kabla msimu kuisha aje aangalie wachezaji waliokuwepo and then atupe tathmini kwamba watu gani angetamani kubaki nao na wachezaji gani angetamani waondoke. Kwa hiyo inawezekana ndani ya wiki moja na nusu au wiki tukasikia taarifa kwamba Yanga wamemtangaza kocha mpya,
Okay.
Kwa nini unaachana na Miloud?
lakini kwa taarifa iliyokuwepo mpaka juzi, jina ambalo lilikuwa liko juu pale ni la Mokwena, kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns na Wydad Casablanca.
Wydad Casablanca.
Na
Kuna swali la Sharafu ameuliza hapo, kwa nini wanaachana na Miloud Hamdi?
Kwa nini unaachana na Miloud Hamdi?
Merudi alipewa mkataba wa miezi 6,
Performance yake ni nzuri na kwenye mechi zote ambazo amesimama, kwenye mechi 13 ameshinda mechi 12, ametoa sare moja, timu inafunga.
hawajaridhika naye.
Na wewe vipi?
Okay, ndio maana nikakwambia Ikangalombo hata kikiwasha Yanga nawafahamu, hata kikiwasha kama Prime Ronaldo kakawa anachana naye.
Unaona? So
Na wewe hauna imani na, yani unahisi bado kuna kitu kina lack kutoka kwa Miloud?
binafsi naiona Yanga ambayo inashinda mechi nyingi sana, lakini kuna Yanga ambayo imewahi kupita siku za nyuma, sio hii Yanga ya sasa hivi. Yaani nikizungumzia Yanga ya msimu uliopita ya Miguel Gamondi, Yanga ya mtu kama Nabi, Yanga ambayo ilikuwa inacheza expansive football, ni Yanga ambayo wachezaji wake walikuwa wanakimbia distance uwanjani, yani umbali mrefu kweli kweli.
Top coach. Nabi.
Ni Yanga ambayo ilikuwa inacheza kwa intensity ya hali ya juu sana. Lakini binafsi nikitazama hii Yanga ya Miloud inashinda ni kweli, lakini bado hauioni ile intensity. Unajua ile Yanga ya msimu uliopita ya Gamondi, Gamondi alikuwa anawaambia wachezaji pata mpira achia mpira, pata mpira achia mpira. Ndio maana ile Yanga jinsi inavyoanza mechi inaanza kwa intensity ambayo imewazidi wapinzani, and then second half ungetarajia watu washuke, Yanga wanapandisha zaidi. Ndio maana timu nyingi msimu uliopita zimefungwa sana kipindi cha pili na Yanga, yaani magoli matano yalikuwa yanapatikana zaidi kipindi cha pili, ni kwa sababu wachezaji walikuwa fit kweli kweli. Sasa hii Yanga ya Miloud Hamdi binafsi naona bado Wachezaji wa Yanga ni kama wanakosa fitness, yani fitness yao bado siioni kwa 100%. Kwa hiyo
Lakini ndio Yanga inazidi kufunga sasa kila siku.
Ni kweli, lakini binafsi mimi nadhani project ya Yanga wanaiangalia zaidi kimataifa. Yaani huku kwenye ligi ya ndani Yanga wana uhakika kwamba wanaweza kupambana kwa namna yoyote wakachukua ubingwa, lakini unakwenda huko kimataifa unakutana na timu ambazo ziko strong kweli kweli, na ndio kitu ambacho pia kimewatafuna hata msimu huu. Wachezaji hawako fit enough, unafanya nini? Kwa hiyo nadhani hata Yanga hilo jambo wameliona kwamba tuko na Hamdi, ni kweli unashinda mechi, lakini tunahitaji kupata kocha, na taarifa ambazo niko nazo, kocha atakayekuja anakuja na kila kitu amekamilika, kuanzia fitness coach, video analyst, kila kitu. Yani lile benchi la ufundi, kocha atakayekuja atakuja akiwa yuko full zaidi. Kwa hiyo hata huyu mwalimu wa viungo aliyekuwepo sasa hivi Yanga, watu wanamla kichwa, wanapita naye. Umeona? Kwa hiyo hii inakuonyesha moja kwa moja kwamba kwenye timu bado kuna kitu ambacho kina lack. That's why Yanga wameangalia zaidi kwenda kwa hao top coaches barani Afrika. Mokwena ukimtaja ni top coach, Ibenge ni top coach, huyo wa Orlando Pirates ambaye ameelekea Cairo, top coach. Unaona Orlando jinsi wanavyocheza mpira, unaona energy waliokuwa nayo.